Uzinduzi wa nembo na kauli mbiu ya mwaka 60 ya maadhimisho ya sherehe za Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni sehemu tu ya sherehe za maadhimisho haya, na leo hii naweza kusema kuwa ndio tunaanza sherehe za maadhimisho, ingawa kutakuwa na uzinduzi rasmi. Na kwa hiyo basi matukio yatakayopelekea kutufikisha tarehe 24 yatakuwa kama yafuatavyo. Kwanza, kutakuwa na uzinduzi wa maadhimisho ya sherehe za miaka 60 ya Muungano yatakayofanyika Zanzibar tarehe 14 mwezi huu wa 4, pamoja na uzinduzi wa maonyesho ya biashara na taasisi za Muungano. Mgeni rasmi katika matukio hayo atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini pia kutakuwa na maonyesho ya Muungano kwa upande wa Tanzania bara yatakayofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, na mgeni rasmi siku hiyo atakuwa Mheshimiwa Hemedi Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, ndiye atakuwa pale. Tatu, maadhimisho haya yataandamana na uzinduzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo utakaoanza. Uzinduzi huo utaanza tarehe 14 mwezi huu na kuendelea hadi mwezi wa 5. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ataliongoza taifa letu katika siku maalum ya maombi na dua kwa taifa zima itakayofanyika katika viwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma siku ya tarehe 22 mwezi huu wa 4. Viongozi mbalimbali wa kitaifa wa dini zetu zote watahudhuria katika ibada hiyo. Aidha, wilaya zote hapa nchini zitaandaa pia maombi kwenye maeneo yao ya wilaya, maombi ya kitaifa kwa kuwashirikisha viongozi wa dini kwa walioko ndani ya wilaya hiyo. Nisisitize kila mkuu wa wilaya aanze kufanya kazi ya uratibu wa maombi hayo ili nchi yetu yote ishiriki katika maombi na dua siku hiyo. Tano, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ataliongoza taifa letu katika kuzindua kitabu cha historia ya ofisi ya makamu wa rais Ikulu Dar es Salaam, shughuli itakayofanyika siku ya tarehe 23 mwezi huu. Tarehe 24 Aprili, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atatunuku nishani za taifa kwa watu mbalimbali. Shughuli hiyo itafanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Saba, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, mbunge na naibu waziri mkuu na waziri wa madini wa nishati, atakuwa mgeni rasmi katika tamasha la Muungano utakalofanyika katika viwanja vya Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 25 Aprili. Kwa shughuli zitakuwa zinaendelea. Nane, mnamo tarehe 26 mwezi huu wa 4, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ataliongoza taifa katika kilele cha maadhimisho ya sherehe ya miaka 60 ya Muungano ambayo itafanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na mwisho tarehe 14 Oktoba kutakuwa na tukio la kihistoria katika nchi yetu. Hii tunaizungumza kwamba itakuwa mwezi wa 10 tarehe 14, na wote mnajua siku ya tarehe 14 ni siku ya kumbukizi ya baba wa taifa hayati Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bendera yetu ya taifa na Mwenge wa Uhuru vitapandishwa katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Hii ni baada ya kuhitimisha mbio zake mkoani Mwanza. Mwenge huo pamoja na bendera vitafikishwa katika kilele cha mlima Kilimanjaro tarehe 19. Ile tarehe 14 safari itaanza ya kwenda, na watasafiri siku zote mpaka tarehe 19 ndio mwenge utakaa kule juu. Kwa Watanzania wote bara na visiwani, tuendelee kuulinda, kuenzi, kujivunia na kuuthamini muungano wetu. Muungano huu ni tunu, tena ni tunu adhimu na adhimu inayopaswa kulindwa kwa gharama yoyote ile. Hivyo basi kila mmoja wetu awe mlinzi wa muungano huu. Nirudie kuwasisitiza Watanzania wote umuhimu wa kuhakikisha kuwa muungano wetu unaendelea kudumishwa siku zote.
Rai hii ninatoa kwa makundi yote ya wazee, wakina baba, wanawake na vijana na kila rika, waone fahari ya kuendelea kuulinda na kuurithisha muungano kwa vizazi na vizazi vijavyo. Kama ulivyosema msemo wa Kiswahili, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Muungano wetu umefanyia Tanzania liwe taifa lenye utulivu, mshikamano, nguvu na mfano wa mataifa mengine barani Afrika na duniani kwa ujumla wake. Ndugu wageni waalikwa, tangu mwaka 1964 hadi sasa muungano wetu uko imara na unazidi kushamiri, na hivyo basi hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii kubwa anayotupa Watanzania. Katika historia ya ulimwengu yapo mataifa makubwa yaliungana, leo hii yote yamesambaratika. Nitoe rai kwa Watanzania wote, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia amani, utulivu, mshikamano tulionao, ili muungano wetu uweze kuendelea kudumu na kuimarika zaidi kwa manufaa ya vizazi vijavyo. Kama mnavyofahamu, katika hafla ya leo, sambamba na uzinduzi wa nembo, nitafanya uzinduzi wa kauli mbiu itakayoongoza maadhimisho ya sherehe za Muungano wa mwaka huu 2024. Napenda kuwafahamisha kuwa maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano yamebeba kauli mbiu isemayo miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshikamana, tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu.